Iron Mike Tyson alishawahi kutaka kumpiga P Diddy baada ya kupapaswa ama kushikwa na huyu mwamba, na hii ilikuwa ni miaka ya nyuma kidogo, lakini Tyson alionekana kukerwa na hiki kitendo. So bana, ikiwa inaendelea huku na huku ya kesi kumhusu P Diddy na watu wengi wakiwa wanatuhumiwa kwamba wametoka na P Diddy kutokana na tamaa za kuhitaji mafanikio. Unajua kwamba mwamba ni bonge la tajiri na kuna watu ambao leo hii nikikwambia huwezi ukanielewa, lakini utanielewa tu kidogo kidogo, lakini ndo hivyo. Unaambiwa bwana P Diddy anatuhumiwa kuwalawiti wenzake, na kigezo kikubwa kikiwa ni mafanikio. Yani kama wewe unahitaji kufika sehemu fulani, basi P Diddy alikuwa na uwezo wa kukuvusha, na akikufanyia hivyo basi utajikuta tu automatic unaanza kuhit. Kina Justin Bieber walipitia kwenye mikono hiyo, Usher, Chrisbrown na wengineo wengi, kina Rick Ross, lakini hata kaka yetu Nasibu Abdul Diamond naye alienda. Kwa hiyo hatujui kilichoendelea. So bana, hawa ni baadhi tu ya watu ambao wanasadikika walikutana na changamoto kwa P Diddy. Kuna huyu jamaa anaitwa Khalidi, ni mwandishi na mtayarishaji. Khalidi bwana alikumbana na tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia na P Diddy, ambapo alisema alikumbana na matukio ya kutisha wakati alipokuwa akifanya kazi na P Diddy. Kuna mwingine anaitwa Derek Luke, huyu ni mwigizaji, aligusia tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia kwenye kipindi cha The Breakfast Club, ambapo alieleza matukio ambayo yanaweza kumuhusu P Diddy. Aaron Carter, ni wakati wa maisha yake Aaron Carter alitoa matamshi ya kumtaja P Diddy katika muktadha wa tuhuma za unyanyasaji, lakini maelezo yake hayakuthibitishwa na wala hakuwahi kutoa ushahidi wa moja kwa moja mpaka anakufa. Akon, ingawa kwamba Akon amekuwa akifanya kazi na P Diddy, kuna wakati pia aligusia maudhui ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini hakutoa taarifa ya moja kwa moja ama taarifa iliyosadikika ama kuthibitishwa kumuhusu P Diddy. Kuna Jussie Smollett, ni mwigizaji pia, naye alishawahi kutoa tuhuma hizo. Mase, Tyrese Gibson, Chico DeBarge naye alishawahi kusema hivyo, na Benny Blanco, huyu pia ni mtayarishaji wa muziki. Benny Blanco alikumbuka matukio ambayo aliweza kuhusishwa na P Diddy, lakini hakuwahi kusema kwa wazi ama kwa moja kwa moja kwamba yanamhusu. Kwa hiyo bwana P Diddy anahusishwa na hilo na vitu vingi sana. Rick Ross anahusishwa naye moja kwa moja. Justin Bieber, mpaka kuna kipande cha nyimbo yake moja inaitwa I Lost My Soul ambayo anazungumzia hisia mbalimbali zilizomkuta kwenye maisha yake kutokana na alivyokuwa akihaswa kutafuta umaarufu. Na kama unakumbuka P Diddy alishawahi kumpa Justin Bieber gari ya thamani, kitu kama Ferrari vya Lamborghini. Kwa hiyo alimpa, lakini tayari alikuwa mwamba, kuna kitu alishakiomba kwa huyo dogo. Kwa hiyo P Diddy kina Travis Scott hao wamesadikika nao kwamba wamehusishwa na hilo tukio. Lakini sio huyo tu Travis Scott, kuna Usher, inaniuma sana. Chrisbrown naye pia anatuhumiwa. Jay-Z naye ni mmojawapo ya watu ambao wametajwa kuhusika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo haijulikani kama ni kweli, lakini ngumu zaidi kuamini watu kwenda kumtaja 50 Cent, yani jamani, mbavu ukimuona bonge la jitu, lakini do halo hatari sana. Na yeye ndo alipost yale mafuta ya Diddy Oil Johnson ambayo ndio hii story ikaanza kwenda viral. Kwa hiyo hii issue ya kwamba yeye P Diddy amekuwa akiwafanyia watu hivyo ili waweze kupata umaarufu imekuwa viral sana sana sana, na hata Diamond naye alishawahi kwenda huko. Lakini Burna Boy, kwa sisi Afrika hapa tuna watu wachache sana ambao ndo tunajua kwamba alienda huko Burna Boy, lakini pia Diamond Platnumz. Tena Burna Boy alienda na nguo za kike, yani ukimtazama kavaa viatu vya mchuchumio na nguo fulani hivi ambao wanavaga wale strippers ambao wanachezaga kwenye maklabu. Kwa hiyo kuna nini mule kwa P Diddy? Kwa hiyo hili ni swala ambalo wengi wamekuwa wakiliuliza, lakini naomba nawe kwa mtazamo wako drop comment hapo chini utuambie unahisi kilikuwa kinafanyika kitu gani, na hizi tuhuma na utajiri watu wanakuwa wanautaka. Je, hiyo ndo njia rahisi ya kuweza kuwapatia watu ili waweze kupata umaarufu? Yani unamlawiti ili kuweza kumpa pesa na umaarufu. So bana, drop comment hapo chini, comment noma noma, bye bye.